Kamchape, lakini wale kamchape ni waongo kabisa. Kwa mimi mpaka kwangu nimekuwa nikigombana nao siku zote, kwa sababu uchawi ni roho, sio kile mnachokiamini. Sasa katika kuua unaweza ukatumia kisu bado umeua, unaweza ukatumia bunduki umeua, unaweza ukatumia sumu umeua, lakini sio mboya maleba. Hakuna kitu cha namna hiyo. Uchawi ni roho ya mtu. Kwa hiyo najua wazee mnajua kela hali ubusha. Ubusha ilikuwa ni nini? Ubusha ilikuwa ni kuchimba shimo na kuweka mikuki mle ndani, vitu vya kuchoma. Ukifika pale mvua inanyesha kama hii, wanakuambia karibu kwenye zulia. Unadumbukia kule, wanamwaga na maji ya moto. Bado ile ile ni uchawi, lakini sio uchawi kama unaosema kwamba mtu anaweza akaja akachapa roho. Nani anajua kilichoko kwenye roho? Kwa hiyo hao watu msiwaamini kabisa, ni watu wamekosa ajira. Lakini ni changamoto kwa serikali kwamba wale vijana wanaofanya kamchape ni kwa sababu ajira imekuwa shida. Mtu anatumia mbinu, mimi nitawapigaje? Anakuja anafanya. Askari, mnajua huu ni ukosefu wa ajira uliokuja sasa, kwamba kila mtu anatafuta namna ya kuweza kupata riziki. Kwa hiyo hivyo vitu msiamini. Kwa machache, mimi ni mkurugenzi wa shirika la kuhudumia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, lakini wale wenye uwezo darasani, sio tu kila yatima. Na uyatima sio kujishika hivi, uyatima ni kufanya kazi. Uyatima ukiingia darasani, soma kwa bidii, kila mtu atakuonea huruma. Lakini changamoto ambazo nimekuwa nikizikuta kwenye kila mtoto yatima, pengine tofauti ya umri pia inaleta uyatima. Unakuta baba au mzee, hawa wazee wetu, ana miaka 90, ana mtoto wa miaka 10. Sasa tukiamua kufanya ile analysis, tunakuta huyu mtoto ni yatima pamoja kuwa na wazazi, kwa sababu huduma za kwake zinapungua kulingana na uwezaji wa mzee kufanya kazi. Kwa hiyo nimekuwa kila nikimfuata mtoto yatima aliko, nakuta anaishi na babu. Pengine ni wale watu ambao anakuja anafanya kazi zinamshinda, anarowea, anamwacha mtoto na babu yake. Kwa hiyo bado tunakuta ni watoto wanaojilea. Sisi hatuwaiti sometimes kuwa ni watoto yatima, ila ni watoto wanaojilea. Kwa watoto wanaojilea mtaani, mimi nimeletaga mipira hapa, tuwatafute kwenye vipaji walivyonavyo. Hata kama hajaenda shule, anajua kucheza ngoma, mleteni. Japo nipo kwa muda mfupi, mara nyingi nafanya kazi zinazofanana na kitaifa. Nawashukuruni sana baba zangu abatama banje akasumu ngako ligeni.
Baadhi ya mambo haya.
Asante.